Ikiwemo mkakati ambao utahusisha wananchi wa ngazi zote. Moja kubwa zaidi ambalo tulisimamia ni kuhakikisha kwamba tunashirikiana kwa pamoja, na tunaomba wananchi tutoe ushirikiano katika kudhibiti mauaji haya. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa fursa hii.
Mheshimiwa, kabla hujateremka, umezungumzia mauaji yaliyotokea Mwanza, lakini kuna mauaji yametokea Mtwara, na kwa taarifa zilizopo ni jeshi lako ndio lililofanya mauaji. Kwa maana hiyo, taarifa niliyonayo ni kwamba sasa jeshi limetengeneza kamati ya kufanya uchunguzi alafu walete taarifa. Haiwezekani jeshi lifanye mauaji, jeshi lichunguze lenyewe. Ndugu zangu wananchi na Watanzania, nimemwelekeza Waziri Mkuu aunde kamati nyingine iende ikafanye uchunguzi wa mauaji yaliyofanywa na jeshi la polisi, alafu watuletee taarifa. Lakini wakati huo huo, Mheshimiwa Waziri, nataka jeshi lako lijitafakari, waone kama kinachotokea ndiyo misingi ya jeshi la polisi au vinginevyo. Kwa hiyo tutasubiri, ndugu wananchi, taarifa ya kamati huru itakayoundwa na Waziri Mkuu ituletee taarifa, tulinganishe na ile ya jeshi la polisi na tuone taarifa mbili zinasemaje, tuchukue hatua mwafaka. Kwa hiyo kwenye hili la mauaji nakushukuru Mheshimiwa Mbunge kwa kulileta, waziri yuko amelifafanua, lakini nami niungane na waziri kukuombeni sana wananchi kulinda amani, kuto kufanya mauaji kwa sababu yoyote ile kama alivyosema. Tusaidieni kuweka amani kwenye nchi ili maendeleo yaende haraka haraka. Msipoweka amani, tutashughulikia uvunjifu wa amani na tuache maendeleo. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, nami niungane na waziri katika hilo. Mheshimiwa Waziri, nakushukuru. Asante sana. Waziri wa TAMISEMI.
Magu oye! Mwanza oye! Rais wetu Mama Samia oye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima wa afya, lakini niungane na wana Mwanza na wana Magu katika kukaribisha mkoa wa Mwanza. Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa niungane na wana Mwanza kupongeza sana kwa madarasa 12,000 kwa ajili ya shule za sekondari ambayo kote nchini umeturahisishia watoto wetu kupunguza kwenda umbali mrefu, lakini kubanana madarasani. Lakini katika mkoa wa Mwanza umepata madarasa 985 pamoja na madarasa 32 ya shule shikizi. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana sana, na wazazi na walezi kote nchini wamekuwa wakinipigia simu wakiomba nikupongeze sana kwa kutuondolea adha hii. Mama Samia oye! Mwadira bababa na bamayo, tuntume nani? Mama Samia oye! Tuntume nani? Mheshimiwa Rais, tutaendelea kusimamia vyema miradi ambayo inatiririka mikoa yote nchini ikiwemo mkoa wa Mwanza. Mambo mengi yamezungumzwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mbunge wa hapa Kiswaga, sihitaji kuyarudia, lakini nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, ofisi ya Rais TAMISEMI tutaendelea kufuatilia kwa makini kwa kushirikiana na waheshimiwa wabunge na wakuu wa mikoa kuhakikisha fedha nyingi na mtiririko wa fedha ambao unatuletea kwenye halmashauri na manispaa na majiji zinasimamiwa vyema, Mheshimiwa Rais, na uadilifu ndani ya serikali. Mheshimiwa Rais, tukuhakikishie maelekezo yako tutasimamia kwa asilimia zote, na wale ambao watakuwa wanaenda tofauti tutakuwa tunakuletea taarifa ili tuweze kuchukua hatua kwa wakati. Mheshimiwa Rais, asante sana Mheshimiwa Rais.
Nakushukuru Mheshimiwa Waziri, lakini kabla hujateremka, siku ile tunazitangaza fedha, nilisema kama mkurugenzi anataka kuona rangi yangu halisi achezee hizo fedha. Sasa kwa taarifa zilizopo, Buchosa, Iringa, Mbeya, Singida mjini, Wakurugenzi wamechezea fedha. Mheshimiwa Waziri, wakurugenzi hao nimewatengua sasa hivi. Nimewatengua sasa hivi na baadaye nitaona ripoti yako inasema nini. Maana mna kawaida ya kuwafichia fichia, lakini nina ripoti kabla ya kwenu. Hawa wakurugenzi nimewatengua sasa hivi. Yule wa Geita, endeleeni na uchunguzi, na mimi timu yangu iko pale inafanya uchunguzi. Naye wakiniletea na makosa kama haya, na yeye atatenguliwa. Kwa hiyo wale wanne nimewatengua wa Geita, nasubiri timu yangu inipe taarifa. Asante sana Mheshimiwa Waziri. Magu oye! Hebu hapa acheni kuitikia kule. Magu oye! Mmekaa kimya kama si wana Magu vile. Sasa ndugu zangu, changamoto nyingine tunazichukua tukazifanyie kazi, lakini tunachotaka kuhakikishia serikali yetu tumeapa kuleta maendeleo kwa wananchi. Nanyi mtuombee tuweze kuleta maendeleo yale mnayoyatamani, ili Tanzania istawi na inawiri, tuwe vyema kwenye ramani ya dunia. Ndugu zangu, kuna maneno maneno yalizunguka kwamba elimu haitakuwa tena bure. Mmelipa elimu ndugu zangu? Mmelipa? Mmewahi kujengewa madarasa mengi kama hivi? Kwa hiyo waliosema suala la elimu litaharibika ni waongo. Ni waongo, si ndio? Haya, walisema vituo vya afya havitaendelea kujengwa, havijengwi. Walisema miradi mikubwa itasimama, haijengwi, imesimama. Reli yetu ile SGR inaendelea, na nataka niwaambie tukifika 2025 loti 5 za ile reli zitakuwa ziko tayari zimejengwa. Na tunakwenda na safari ya kuunganisha Burundi na DRC ili tuingie kwenye soko la DRC. Tukifikisha Burundi, wa Burundi watachukua na DRC watachukua kule mbele, Rwanda watachukua upande wao ili tutanue soko. Hakuna mradi umesimama. Kwenye bwawa kubwa la umeme bado linaendelea, ujenzi unaendelea, liko kwenye 60% na hatujawahi kudaiwa pesa hata moja. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, msidanganywe. Serikali ya Chama cha Mapinduzi toka tumepata uhuru mpaka leo, lengo lake ni kuleta maendeleo kwa wananchi, lakini tunafanya kwa hatua tofauti tofauti kuendana na uchumi ulivyo kwa wakati huo na hali ya siasa ilivyo kwa wakati huo. Naomba msidanganywe ndugu zangu wa Magu, serikali yenu ipo, maendeleo yapo, tutafanya kama walivyofanya waliotutangulia. Magu oye! Nimwombe Mwenyezi Mungu awabariki, nasi mtuombee tuende safari yetu salama. Asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana, asante sana.